Kwa moja kwenye mada ya leo kwamba harakati kwa vitendo, tunawalindaje viongozi ambao wanatupambania ama wapambanaji. Kwanza kabisa watu wajue tu kwamba wapambanaji ni wengi, yaani wapambanaji wanaofanya vitu ambavyo wananchi wanaona ni wengi na tunawajua. Kwa mfano Maria, Da Maria, umekuwa umesimama kwa uaminifu, wewe ni mwanaharakati, umekuwa ukitetea wananchi kwa namna nyingi, na sio tu kusema labda huyu ana chama fulani au huyu anatoka wapi. Umekuwa unawatetea watu kufuatana kwamba ni Mtanzania, ni mtu. Kwa hiyo kama ana haki zake zilizopotezwa umekuwa ukimsemea, na sio tu hao, hata mataifa mengine. Kwa hiyo tunaona watu wanaofanya vitu ni wengi, yani ni wengi. Kwa mfano hata Mheshimiwa Mbowe amesimama pale anafanya kazi yake. Watu wengi, hata kuna mtu ametoka hapa amesema Mheshimiwa Lowassa kwa wakati wake alisimama na watu walikuwa wanajua kabisa kwamba ni mpambanaji, ni yuko CCM ndio, lakini alikuwa na moyo wa upendo kwa wananchi. Wananchi huwa wanakuwaga wanajua hivyo vitu. Kwa hiyo sio vitu labda vya kuwalisha au vya kuwaseti au vya kuwafanya labda kuwarubuni au nini. Watu huwa wananchi wanafuatilia vitu, wanajua. Kwa hiyo sio kitu kusema kwamba labda mtu anavutiwa. Tukija kwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, hiyo ni special case. Yaani mtu anayeongea ni yule labda ambaye hajui, kwa sababu hata mataifa mengine yote yanajua kitu ambacho alipitia Tundu Lissu. Mheshimiwa amepata shida katika kutetea haki za wananchi na anajulikana historia yake siku zote kwamba amekuwa anatetea wananchi na shuhuda nyingi zipo zinaonekana. Hata alipokuwa anaumwa wako watu walimfuata Nairobi, wako watu wamemfuata alipokuwa Ubelgiji, wamemfuata kwa sababu wanajali, wanakumbuka alivyowasaidia tena bila kuwachaji au nini. Kwa hiyo yeye, tunaposema sisi wananchi tunasimama kwa ajili ya jambo hilo, ni kwa sababu tumeona umuhimu, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakawa wamepata shida na ni watetezi wa wananchi, lakini haijafika level kama hii hapa ya kupigwa risasi, gari imeharibiwa, kila kitu chake, haki zake amenyimwa na nini. Kwa vile vitu wananchi si, na bado sasa hivi ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa bado yuko kitandani, lakini anapita huko anahangaika, anaelimisha na watu tunaendelea kupata elimu kuhusu nchi yetu. Watu wanafunguka, wanaelewa, wanajua kwamba kumbe sasa hivi ni hivi, kumbe kuna Tanganyika, kumbe kuna hiki, kumbe haki zetu sisi ni hizi, kumbe hata sisi wananchi tunatakiwa tuwe na haki hii hapa. Anatufungua watu wengi, kwa hiyo lazima tumjali. Hiyo iko wazi, yani hiyo haina mkutano. Kitu kingine ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba alivyopata shida yani hata kama mtu hajui au nini, lakini atajua kwamba ni serikali inahusika. Manake mbona hatujawahi kusikia ripoti yoyote, kesi yoyote, mtu yoyote aliyekamatwa na hii serikali. Na hii serikali wanavyosema wana nguvu, wanaweza kumkamata mtu yoyote. Tumeona watu wakisema tu kitu kidogo anakamatwa. Kwa nini hao wameshindwa hata kumkamata mtu mmoja? Kwa hiyo serikali ndio imemharibia kila kitu chake Lissu hapo alipo. Kwa hiyo sisi wananchi tunasimama kufanya kile kitu. In fact serikali ilitakiwa ilipe hivyo vitu, kwani wanakaa na hilo gari tu hapo limepigwa risasi, wamekaa nalo miaka 7, afu wanakuja kumpa hivyo hivyo. Kwa nini wao hawakuona hata sababu ya kumrudishia gari ambalo ni zima, na wanajua kabisa jambo limetukia kwenye nchi na wanajua ni Mtanzania, kwani Lissu ni mkimbizi, wangelipa. Sasa kwa sababu hawajalipa, sisi ndio tunafanya kwa mapenzi mema, kwa moyo wetu, kwa kuona mchango wake kwenye maisha yetu, kwenye kutufungua sisi Watanzania. Kitu ambacho kinanishangaza mimi labda nikiseme ni watu wanavyoongea kwenye mitandao. Viko CCM wakiongea tutawakosoa na tutabanana nao, lakini kuna Kuna watu wa ACT ambao wamejinasibu kwamba ni chama cha upinzani, wanaongea wanasema hivi, eti nyie mnamchangia Tundu Lissu gari, kuna vyoo vya wanafunzi havijajengwa, kuna hospitali watu sijui wanalala chini hawana dawa, kuna wale wamepata mafuriko sijui kule Rufiji, sijui kuna watoto wanakwenda shuleni hawana viatu na mambo kama hayo. Hivi ni leo ndo wameona kwamba kuna matatizo hayo kwenye hiyo nchi, na hayo matatizo wanayoyasema, kwa sababu CCM wako hapa na wenyewe wasikie, na hao wanaosema ACT au vyama vingine au mtu mwingine yote anayesema hivi, ni leo ndo wamejua kwamba nchi hii ina matatizo hayo, na wanavyojua kuyalisti hivi ni leo ndo wanajua na wanaona kwamba mahali pa kuja kusemea ni kwenye mchango wa Lissu. Kwa nini wasiiambie CCM au serikali ambao ndo inakusanya kodi zetu na inatakiwa yenyewe ndo iwajibike kufanya hizo kazi zote? Kwa nini wasiiambie? Yani hapo ndo unagundua kwamba yani Watanzania wengi ni wajinga, yani wapumbavu pumbavu. Unawezaje kuongea kitu kama hicho na ni kiongozi na anajinasibu kabisa, yani anaongea kabisa bila hata kujificha. Huo ni upumbavu mkubwa sana. Kwa hiyo sasa kama ndo hivyo, sisi tumeamua kumchangia gari, na sio gari tu, ikibidi tutachanga mengi, wakae wakijua, kwa sababu mimi nakumbuka alipokuwa hospitali alinyimwa haki zake, tulisimama, kulikuwa kuna magrupu tulikuwa tunachanga kila mwezi, tunachanga chochote tulichonacho anatumiwa. Kwa hiyo ikibidi sio gari tu, tutachanga mengi sana, lakini wao na wenyewe kama inawauma sana wachangie hayo mafuriko. ACT wajichangishe, wachangie mafuriko, wachangie watoto shuleni, sijui wanakosa vyoo, wachangie afya, wachangie kila kitu, na wenyewe wachange nao, CCM nao wachangie hivyo vitu wanavyovilisti, sisi watuache na jambo letu. Na mimi ninaamini wananchi wanaweza kufanya hiki kitu. Na sasa hivi mimi nilifikiria nikaona kwamba ni jambo jema tunafanya, kwa sababu ndio mwanzo. Kama wananchi tunapata kufanya harakati kwa vitendo. Maanake saa nyingine unakuta labda tunafanya harakati kwa kuongea, tunaongea, tunaongea, ndio maneno yanafanya kitu fulani, lakini safari hii tumepata bahati. Mimi nasema kwamba tunafanya harakati kwa vitendo. Leo tunafanya harakati kwa vitendo kuchangia gari, kesho tutafanya harakati kwa vitendo kufanya kitu kingine. Ndio mwanzo wa kuanza kufanya sasa harakati kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kama wananchi wenye mapenzi mema na hii nchi tunashukuru sana ili jambo kuja mikononi mwetu, na mimi naamini tutalifanya, tutajichanga, tunatoa michango mara nyingi nyingi iwezekanavyo, hata kama ni miezi mingapi tutatoa na tutalifanikisha hili jambo, na tutafanya na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo watu wasikatishwe tamaa, sana sana wale wanaosema, wanaolisti au mambo yao, na wenyewe wachangie kwa raha zao kama wanataka. Kwa hiyo mimi naona kwa sasa hivi niishie hapo, labda kama baadaye nitarudi. Asante sana Maria.